DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa na Saumu Mwasimba. Shukran sana Saumu. Na miongoni mwa yale tuliokuandalia jioni ya leo, viongozi wanaomaliza muda wao ndani ya chama cha Chadema watoa salamu zao za mwisho kwa wajumbe wa mkutano wa chama hicho hii leo. Israeli yatangaza kile inachokiita operesheni maalum kwenye Ukingo wa Magharibi, na shirika la afya duniani WHO lalalamika hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kusaini amri ya kuanza mchakato wa kuiondoa nchi yake katika shirika hilo. Nam, moja kwa moja tunaanza na habari kwamba wakati siku ya tatu ikielekea kumalizika tangu kuanza kwa utekelezaji wa usitishaji mapigano kati ya wanamgambo wa Kipalestina na majeshi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza, Israel imetangaza kile inachokiita operesheni maalum kwenye Ukingo wa Magharibi, huku mkuu wake wa majeshi akijiuzulu kufuatia kushindwa kuzuia uvamizi wa Oktoba 7 mwaka 2023. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mkuu wa majeshi wa Israel Herzi Halevi ametangaza kwamba atajiuzulu nafasi yake hiyo ifikapo mwezi Machi mwaka huu, kwa mujibu wa taarifa za vyombo mbalimbali vya habari zilizotolewa hivi leo. Luteni Jenerali Halevi ndiye afisa wa juu kabisa wa jeshi la Israel kujiuzulu kutokana na kushindwa kuyazuia mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyopelekea vifo vya zaidi ya watu 1,000 na wengine 250 kuchukuliwa mateka na wanamgambo wa Kipalestina na baadaye kufuatiwa na vita vya miezi 15 kwenye ukanda wa Gaza. Tangazo hilo la leo la Halevi linakuja wakati jeshi lake likianza kile lilichokiita kwenye operesheni maalum ndani ya eneo linalokaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi, ambapo limewaua watu sita na kuwajeruhi wengine kadhaa, kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya Palestina. Operesheni hiyo ilijikita kwenye mji wa Jenin ambao umekuwa ukishuhudia uvamizi na mashambulizi ya mara kwa mara ya Israel na mapigano ya mitaani na wanamgambo kwa miaka kadhaa sasa, hata kabla ya uvamizi wa Oktoba 7. Wizara ya afya ya Palestina inasema tangu Oktoba 7 mwaka 2023 zaidi ya Palestina 800 wameshauawa na wanajeshi wa Israel pamoja na walowezi kwenye ukingo huo wa Magharibi. Muda wote ambapo jeshi la Israel lilikuwa kwenye mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza, lilikuwa pia likiendesha mashambulizi kwenye ukingo wa Magharibi, na miongoni mwa mabadilishano ya wafungwa kupitia makubaliano kati yake na Hamas yanahusisha pia wafungwa kutokea ukingo wa Magharibi. Kwenyewe Gaza, Umoja wa Mataifa unasema magari ya misaada yanaendelea kumiminika kwenye ukanda huo mfululizo, ambapo kufikia jioni ya jana malori 915 yalikuwa ameshasambaza mahitaji kwa raia wa ukanda huo. Naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema amejulishwa na wenzake walioko Gaza kwamba malori yote yaliyoingia yamefika salama na hakuna mkasa wowote wa uporaji. Mkuu wa huduma za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher ametaja hali kwenye ukanda wa Gaza kuwa ya uhitaji mkubwa na kwamba wafanyakazi wake wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba raia wanafikishiwa chakula, maji, vifaa vya makazi na huduma nyingine muhimu. Ofisi ya uratibu wa masuala ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa inasema zaidi ya watu milioni 2 wa Gaza, nusu yao wakiwa watoto, wanategemea misaada hiyo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeanzisha mpango wa siku 60 wa kuongeza idadi ya vitanda na kuwatuma wahudumu kutoka mataifa mbalimbali kwenda Gaza, ambako Haq anasema Wapalestina wapatao 30,000 wana majeraha yanayohatarisha maisha yao na wanahitaji huduma maalum na za haraka za kiafya.
Asante sana Mohamed Khelef kwa ripoti hiyo. Shirika la afya duniani WHO limeilalamikia hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kusaini amri ya kuanza mchakato wa kuiondoa nchi yake katika shirika hilo. Hayo yanajiri wakati Ujerumani ikisema kuwa itajaribu kuzungumza na Trump ili abadilishe maamuzi hayo ya kujiondoa katika shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa. Angela Mdungu na taarifa kamili.
Donald Trump ameitumia siku yake ya kwanza madarakani kusaini maagizo na amri kadhaa ikiwemo ya kuanza taratibu za kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani kwa mara ya pili katika kipindi cha chini ya miaka 5. Akizungumzia kusikitishwa kwake juu ya hatua hiyo, msemaji wa shirika la afya duniani Tarik Jasarevic akiwa mjini Geneva amesema:
Shirika la Afya Duniani WHO linasikitika kutangaza kuwa Marekani inakusudia kujiondoa kwenye shirika hili. WHO lina jukumu muhimu katika kuzilinda afya na usalama wa watu duniani, wakiwemo wa Marekani, kwa kushughulikia vyanzo vya magonjwa, kujenga mifumo thabiti ya afya, kutambua, kuzuia na kushughulikia dharura za kiafya zikiwemo magonjwa ya milipuko, hasa katika maeneo hatari ambako watu wengine hawawezi kufika.
Where others cannot go.
Kutokana na uamuzi huo wa Trump, Ujerumani kupitia waziri wa afya Karl Lauterbach imesema itajaribu kuzungumza na kiongozi huyo ili abadilishe uamuzi wake. Lauterbach ameeleza kwamba tangazo la kujiondoa kwa Marekani katika shirika la afya duniani ni pigo kubwa kwa mapambano ya kimataifa dhidi ya majanga ya kiafya. Amesema watajaribu kumshawishi Trump au tafakari tena uamuzi huo. Katika hatua nyingine, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya akizungumza mjini Davos anakoshiriki kwenye jukwaa la kiuchumi duniani, Ursula von der Leyen ametahadharisha kuhusu uwezekano wa kuibuka kwa mgogoro mpya wa kiuchumi chini ya utawala wa Donald Trump. Von der Leyen ametoa kauli hiyo ikiwa ni muda mfupi baada ya Trump kutaja mipango ya kuanzisha ushuru mpya wa asilimia 10 hadi 20 ya bidhaa zinazoingizwa Marekani kutoka Umoja wa Ulaya. Von der Leyen ameonya kuhusu mipango hiyo na kuongeza kwamba makampuni ya Ulaya yaliyo Marekani yamewaajiri raia milioni 3.5 wa Marekani na kwamba ajira nyingine milioni 1 nchini humo zinategemea moja kwa moja biashara kati ya pande hizo mbili. Kwingineko, mkuu wa sera za masuala ya tabia nchi wa Ulaya Wopke Hoekstra ameeleza kusikitishwa kwake na uamuzi wa Trump wa kuiondoa Marekani katika mkataba wa mazingira wa Paris kwa mara nyingine. Hoekstra amesema ni pigo kubwa kuona kuwa taifa hilo lenye nguvu kubwa kiuchumi na mshirika wa karibu katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo. Operesheni ya kuondoa wachimbaji haramu katika eneo la kaskazini magharibi mwa Afrika Kusini kutoka mgodi wa Stilfontein imekamilika. Hata hivyo, shughuli inayoendelea sasa ni ya kutambua miili ya wachimbaji haramu iliyotolewa kutoka shimo namba 11 la mgodi huo. Hadi sasa ni miili miwili tu kati ya 87 ambayo imeweza kutambuliwa rasmi. Serikali imeendelea kutoa wito kwa wanafamilia wote wanaohusiana na tukio hilo kujitokeza ili kusaidia katika mchakato wa utambuzi wa miili iliyobaki. Kutoka Pretoria, Bryson Bichwa ana taarifa zaidi.
Operesheni ya uokoaji iliyofanywa na huduma za uokoaji wa migodi Afrika Kusini ilichukua siku 3. Maiti 9 za kwanza ziliokolewa na jamii kati ya Novemba na Disemba, wakati maiti 78 ziliokolewa kupitia operesheni ya uokoaji iliyofadhiliwa na serikali wiki iliyopita. Maiti hizo baadhi zilikuwa zimeoza sana, zimewekwa katika vyumba mbalimbali vya kuhifadhi maiti vya serikali kaskazini magharibi mwa Afrika Kusini. Kamishna wa polisi katika eneo la Stilfontein Patrick Aseneng amesema waliokwisha kutambuliwa wote ni raia wa Msumbiji.
We have since positively identified with the help of relatives that the two are from Mozambique, and we are working as the South African Police Service with the Mozambican Embassy so that they can be repatriated.
Tumethibitisha kwamba wawili hao ni kutoka Msumbiji na tunafanya kazi kama huduma ya polisi kwa kushirikiana na ubalozi wa Msumbiji ili maiti hizo zirudishwe kwao. Wakati huo huo, familia ya Maposa kutoka Zimbabwe inatafuta ndugu zao wawili, Coleta na Charles. Ndugu hao wawili walikuja Afrika Kusini karibu miaka 13 iliyopita na walikuwa wakifanya kazi jimboni Gauteng kabla ya kupotea mwaka jana. Dada yao alisafiri hadi Stilfontein kwa matumaini kwamba angalau angeweza kupata miili yao.
I'm here in Stilfontein to check on my two brothers. They went missing.
Nipo hapa Stilfontein kuangalia ndugu zangu wawili waliopotea. Walikuja Afrika Kusini mwaka 2014. Walikuwa wakifanya kazi katika kampuni ya ujenzi. Siku moja tulipokea simu na kuambiwa ndugu zetu walitekwa. Hivi karibuni nilipokea pia simu ikisema kuwa huenda wako Stilfontein. Walikuwa wakijaribu kutafuta pesa.
Stilfontein.
Huku zoezi la utambuzi wa miili ya wachimba migodi haramu walioaga dunia wakiwa mgodini likiendelea, mwakilishi kutoka serikali ya Zimbabwe ndugu Aprili Pili ameapa kuhakikisha wanatafuta miili ya Wazimbabwe na kuisafirisha Zimbabwe kwa mazishi.
As you are all aware that those who are deceased, they were not documented, so they did not have any particulars on them.
Kama tunavyofahamu sote, wale waliofariki hawakuwa na nyaraka. Sitaki kuamini kuwa wote ni raia wa Zimbabwe, lakini tunataka kuhakikisha kuwa tunawatambua na kujiridhisha ni nani kati ya waliofariki ambao ni raia wa Zimbabwe ili waweze kupata maziko ya heshima huko Zimbabwe.
I don't want to believe that all of them are Zimbabwean, but we want to make sure that we identify and satisfy ourselves as to who are Zimbabweans among those who are deceased, so that they have a decent burial in Zimbabwe.
Zoezi la kuwaokoa wachimbaji haramu lilianza wiki iliyopita kufuatia amri ya mahakama baada ya vifo vingi kutokea ndani ya mgodi wa Stilfontein uliofungwa kaskazini magharibi mwa Afrika Kusini. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.
Shukran sana Bryson Bichwa kwa ripoti hiyo.
Viongozi wanaomaliza muda wao ndani ya Chadema, Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti anayemaliza muda wake na Tundu Lissu makamu mwenyekiti Tanganyika, ambao pia wanawania nafasi ya juu kabisa ya mwenyekiti wa taifa wa chama hicho, wametoa salamu zao za mwisho kwa wajumbe wa mkutano huo hii leo, huku salamu hizo zikilenga zaidi katika kudumisha mahusiano yao na kukijenga chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania.
Viongozi wa Chadema wanaomaliza muda wao Freeman Mbowe na Tundu Lissu wametoa salamu zao za mwisho za kuwaaga wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, salamu wa kukiimarisha chama hicho na kudumisha uhusiano kati ya wanasiasa hao wawili na viongozi wa juu wa Chadema. Akitoa salamu zake mbele ya wajumbe, Mbowe amesisitiza kuwa uchaguzi unaofanyika leo hautaruhusu mpasuko ndani ya Chadema na kusema kuwa anaamini tofauti zozote zilizoibuka wakati wa uchaguzi zitakwenda kuzikwa mwisho wa kikao hicho baadaye leo.
Na chama hiki hatutakiruhusu kwa njia yoyote eti kwa sababu pengine kura za Mbowe hazikutosha au kura za Mheshimiwa Lissu hazikutosha ama za Mheshimiwa Odero, yule mzee wetu wa kesho kuna mwanga, kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia.
Katika salamu hizo, Mbowe aliwakumbuka waasisi wa chama hicho na kutaka chama kikumbuke mchango wao. Ama baada ya salamu hizo, Mbowe aliwanyanyua wajumbe na kuwaelekeza wafanye ishara ya umoja kati yao.
Stronger! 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 Peoples!
Lissu katika salamu zake amesisitiza kuwa hajawahi kugombana na mwenyekiti wake Freeman Mbowe.
Ndiyo tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Sijawahi kuwa na ugomvi na mwenyekiti, na natumaini itaendelea baada ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kadhalika katika salamu za Lissu alitoa shukrani kwa mwenyekiti wake ambaye ni Mbowe na kusema wanaweza kuwa na misimamo tofauti lakini hajawahi kugombana naye. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa Zanzibar, Saidi Musa Mohamed amesisitiza kuendelea kuiheshimu Chadema na kuendelea kuilinda heshima ya chama hicho.
Pongezi kubwa ziko kwenu, kwani ufanisi na utendaji imara ambao nimeupata mliowezesha ni nyinyi.
Ndani ya ukumbi wa Mlimani City kwa sasa mchakato wa kusoma kwa ajenda za vikao unaendelea, ambapo baadaye leo mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti upande wa bara Tundu Lissu na Odero Odero watachuana kuwania nafasi ya juu kabisa ya chama hicho. Na kwa upande wa umakamu mwenyekiti upande wa bara inawaniwa na Hezekiel Wenje, John Heche na Matayo Gekul. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.